Ikiongozwa na kauli mbiu ya kazi na bata, dhana yake ikiwa ni kufurahia matunda ya kazi na jitihada za Watanzania katika kujiletea maendeleo kama taifa. Ilani hiyo imebainisha mabadiliko na maboresho katika sekta mbalimbali, yakijengwa na nguzo kuu tatu za ujenzi wa taifa la kidemokrasia, utoaji wa huduma muhimu za jamii zenye ubora na kwa ufanisi, pamoja na ujenzi wa uchumi wa watu, shirikishi na jumuishi. Kabla ya kuwakabidhi wagombea ilani ya chama, kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe amebainisha kuwa ilani hiyo inayobeba ahadi kuu 11 imekusanya maoni na mapendekezo ya wananchi yakiwemo uhuru na demokrasia, katiba mpya, elimu, afya na michezo na burudani.
Kuizungumza kwa wananchi ili tuweze kupata kura na fursa ambao ndio muda wote watakuwa wanaichambua Ilani hii. Mkiiuza vizuri, mkaieleza vizuri kwa wananchi, ni ilani ambayo itatupa kura nyingi za kuunda serikali na kurejesha furaha kwa Watanzania.
Bernard Membe ndiye anayepeperusha bendera ya ACT kutaka uongozi wa taifa la Tanzania. Anasema ni wakati wa Watanzania kwenda kufurahia jasho lao kwa kuwa na maendeleo jumuishi.
Kazi na bata ni kazi inayoleta ajira, ni tija inayomfurahisha huyo aliyefanya kazi, na furaha ambayo anajisikia baada ya yote haya, aburudike na familia yake, anakaa chini na anafurahia.
Moja ya mabadiliko yanayotajwa ni katika sekta za elimu na sanaa na michezo, kwa kufuta mikopo kwa elimu ya juu na kuitoa elimu hiyo bure, pamoja na kuimarisha mifumo ya usimamizi wa kazi za sanaa na michezo ili kuwanufaisha wahusika katika sekta hii kinyume na ilivyo sasa.
Analysis yangu, umezungumza habari ya comparative analysis. Analysis ya kwangu inasema hakuna.
Gibson Dakama na Webiro Wasira wanatoa mtazamo wao kama wadau katika masuala ya elimu na burudani.
Hilo ni jambo zuri na ambalo linapaswa kila mmoja kulishadadia na kulifurahia kwamba leo mwanafunzi badala ya kupewa ile elimu kwa ubaguzi, leo ataingia elimu ya chuo kikuu na kuhitimu mafunzo yake akiwa amekamilisha bila ya kulipa malipo yoyote yale.
Mara nyingi watu wa sanaa tunasahaulikaga, au watu wa burudani, tasnia ya burudani na michezo nasahaulika. Kwetu sisi tumekumbukwa pia na hii ilani, na mimi inanigusa moja kwa moja na kuona kabisa kwamba chama chetu kupitia ilani hii ya mwaka 2020 2025 wamedhamiria kweli kumgusa kila mtu na kuleta mabadiliko na maboresho katika maisha yetu ambayo tunaishi, kwa sababu imegusia vitu vyote vya msingi ambavyo vinahitaji kuboreshwa kwa haraka.
Chama cha ACT Wazalendo kinataraji kuanza mbio za kampeni kesho Jumanne huko mkoani Lindi, ambako ni ngome ya mgombea urais wa chama hiki Bernard Membe. Idi Wesu, Sauti ya Amerika.